Usinaswe na mitego ya shetani, pambana pambana, tegua, tegua, tegua kwa jina la Yesu, tuamilikia Yesu milele, hata mapambano yawe makali, mwenye ufalme wa milele.
Akisema uongo, akisema ulevi, akisema uvivu, akisema uzinzi, shetani akisema ulevi, akisema kiburi, manung'uniko,
Manung'uniko yaliwachelewesha wana wa Israeli kufika Kanaani.
Akisema uongo, shetani akisema ulevi, akisema uvivu, akisema uzinzi, shetani akisema uchawi, akisema kiburi, manung'uniko,
Manung'uniko yaliwachelewesha wana wa Israeli kufika Kanaani.
Manung'uniko,
Manung'uniko yaliwachelewesha wana wa Israeli kufika Kanaani. Tegua, tegua kwa jina la Yesu. Tegua, tegua, weka mali. Tegua, tegua kwa jina la Yesu. Tegua, tegua, weka mali. Usinaswe na mitego ya shetani. Pambana, pambana, tegua, tegua, tegua kwa jina la Yesu. Tuamilikia Yesu milele, hata mapambano yawe makali, mwenye ufalme wa milele. Usinaswe na mitego ya shetani, pambana, pambana, tegua, tegua, tegua kwa jina la Yesu. Tuamilikie Yesu milele, hata mapambano yawe makali, mwenye ufalme wa milele. Usinaswe na mitego ya shetani, pambana, pambana, tegua, tegua, tegua kwa jina la Yesu. Tuamilikia Yesu milele, hata mapambano yawe makali, mwenye ufalme wa milele.
Zote ukumbuke kumshukuru Mungu. Mvua ya masika inyeshe kwako leo, baraka zikafurike maishani mwako. Utokapo uingiapo ubarikiwe, lakini usisahau kumshukuru Mungu. Mvua ya masika inyeshe kwako leo, baraka zikafurike maishani mwako. Utokapo uingiapo ubarikiwe, lakini usisahau kumshukuru Mungu. Bwana wetu mwingi wa fadhili, ahadi zake ni hakika kwa watu wake. Usisite kumweleza shida zako leo, nenda kwake kwa imani utabarikiwa. Mvua ya masika inyeshe kwako leo, baraka zikafurike maishani mwako. Utokapo uingiapo ubarikiwe, lakini usisahau kumshukuru Mungu. Mvua ya masika inyeshe kwako leo, baraka zikafurike maishani mwako. Utokapo uingiapo ubarikiwe, lakini usisahau kumshukuru Mungu. Mvua ya masika inyeshe kwako leo, baraka zikafurike maishani mwako. Utokapo uingiapo ubarikiwe, lakini usisahau kumshukuru Mungu.
Wote.
Twaomba Bwana utufundishe kukufahamu Yesu. Ya dunia yapita yote, tutafute ufalme wako. Hayo yote tutazidishiwa. Twaomba Bwana utufundishe kukufahamu Yesu. Ya dunia yapita yote, tutafute ufalme wako. Hayo yote tutazidishiwa.
Hata leo hatumjui huyu Yesu, tunawaza ya dunia hii, twasahau mazuri yako juu mbinguni yameandaliwa na Bwana, yanatungojea pale Jerusalemu.
Twaomba Bwana utufundishe kukufahamu Yesu. Ya dunia yapita yote, tutafute ufalme wako. Hayo yote tutazidishiwa. Twaomba Bwana utufundishe kukufahamu Yesu. Ya dunia yapita yote, tutafute ufalme wako. Hayo yote tutazidishiwa. Twaomba Bwana utufundishe kukufahamu Yesu. Ya dunia yapita yote, tutafute ufalme wako. Hayo yote tutazidishiwa.
Majina mengi, Mungu pamoja nasi, Simba wa Yuda, Jehova, jiwe kuu la pembeni. Ndiwe Mungu wa vyote, unayeweza yote, niko ambaye niko, ni Alfa na Omega. Ndiwe Mungu wa vyote, unayeweza yote, niko ambaye niko, ni Alfa na Omega. Wewe ni mponyaji, Mungu ni Bwana wa majeshi, jeshi, mwanga wa ulimwengu, mfalme wa amani. Wewe ni mponyaji, Mungu ni Bwana wa majeshi, jeshi, mwanga wa ulimwengu, mfalme wa amani. Ndiwe Mungu wa vyote, unayeweza yote, niko ambaye niko, ni Alfa na Omega. Ndiwe Mungu wa vyote, unayeweza yote, niko ambaye niko, ni Alfa na Omega. Ndiwe Mungu wa vyote, unayeweza yote, niko ambaye niko, ni Alfa na Omega. Ndiwe Mungu wa vyote, unayeweza yote, niko ambaye niko, ni Alfa na Omega. Mtoto mdogo mikononi mwa baba yake, arushwa achekelea, tena hana shaka na lolote. Yuna imani kuu, mikono ya baba iwazi, ajua baba ni vyote kwake, ni mlinzi daima. Tumaini li wapi? Tumaini lako li wapi? Ulipowekeza ukomo wa fikira kwenye kina cha imani. Tumaini li wapi? Tumaini lako li wapi? Ulipowekeza ukomo wa fikira kwenye kina cha imani. Je, ni mali watumainia? Je, ni cheo watumainia? Sisi hapa twamtangaza Yesu tu, awe tumaini lako. Je, ni mali watumainia? Je, ni cheo watumainia? Sisi hapa twamtangaza Yesu tu, awe tumaini lako.
Wana wa Mungu tupo kwenye ulimwengu huu, twasongwa na ya dunia, imani yetu yatetereka. Tuwe na imani kuu, uweza wa Baba watosha, hitaji tulielekeze kwake, ushindi ni hakika. Tumaini li wapi? Tumaini lako li wapi? Ulipowekeza ukomo wa fikira kwenye kina cha imani. Tumaini li wapi? Tumaini lako li wapi? Ulipowekeza ukomo wa fikira kwenye kina cha imani. Je, ni mali? Je, ni mali watumainia? Je, ni cheo? Je, ni cheo watumainia? Sisi hapa twamtangaza Yesu tu, awe tumaini lako. Je, ni mali? Je, ni mali watumainia? Je, ni cheo? Je, ni cheo watumainia? Sisi hapa twamtangaza Yesu tu, awe tumaini lako. Sisi hapa twamtangaza Yesu tu, awe tumaini lako.
Sisi hapa,
Sisi hapa twamtangaza Yesu tu, awe tumaini lako.
sisi hapa.
Sisi hapa twamtangaza Yesu tu, awe tumaini lako.
Wakati nikimuita Nipaeli Mafwele kuja hapa kwa wimbo mmoja, nitakuwa natoa matangazo machache. Nipaeli Mafwele, unaweza ukaja kumalizia dakika 5 hizi za uimbaji tunapokuwa tukijiandaa kwenda katika ibada jioni ya leo. Nitatoa tangazo moja kwa wanamkutano wote. Liko hema hapa nyuma ambalo ni maalum kwa ajili ya maombi, lakini pia kwa mazungumzo ya faragha kati ya mshiriki na wachungaji. Wachungaji wamejiandaa kutuhudumia katika kambi hili, hivyo kutakuwa na utaratibu maalum kwa ajili ya sisi kukutana nao. Ikiwa unahitaji kuonana na mchungaji fulani katika tenti hii, yuko Zablon, mchungaji Zablon, unaweza ukasimama. Yeye pamoja na Mama Ngalula watakuwa wakiratibu. Ikiwa unahitaji kumuona mchungaji kwa mazungumzo na maombi, unaweza ukawafikia hawa watu wawili, nao wataweza kuratibu ili uweze kuonana na mchungaji kwa ajili ya maombi au jambo lingine la kiushauri. Na eneo hilo ni hapa nyuma kwenye tenti, liko hema maalum kwa ajili ya huduma hiyo. Hivyo usije ukakosa huduma hiyo muhimu ukarudi nyumbani pasipo kukidhi haja yako hiyo ya kiroho. Pia niombe praise team, mara tu baada ya wimbo huu mtakuja kwa ajili ya wimbo wa kuwakaribisha wahudumu katika ibada jioni ya leo. Niwakaribishe nyote katika ibada hii mara tu baada ya wimbo huu.
Walimpeleka Kia mdhambi, hatuchukii dhambi, tuichukie dhambi pekee. Yesu aichukia dhambi, hachukii mdhambi. Lengo lake yeye kuokoa, sio kuangamiza. Wengi twamchukia mdhambi, hatuchukii dhambi, tuichukie dhambi pekee. Yesu alipokiinua kichwa chake, kamkuta mama pekee akilia kwa machozi, unirehemu. Yesu naye kasamehe. Badala ya kupigwa kwa mawe, kaonyeshwa upendo na Yesu. Upendo wa Yesu ndio ulimfanya aijutie dhambi. Pale upendo uonyeshwapo kwa mdhambi yeyote, humfanya achukie dhambi ile aloifanya. Mtazamo huu ni sahihi, pendo litangulie, badala ya mawe onyesha pendo. Yesu aichukia dhambi, achukii mdhambi. Lengo lake yeye kuokoa, sio kuangamiza. Wengi twamchukia mdhambi, hatuchukii dhambi, tuichukie dhambi pekee. Amen.
Wakati tunasubiri wahudumu kuingia, tutaimba wimbo nambari 40, Njoo Roho Mtakatifu.
Tusimame washiriki, tusimame wote.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni Baba, Mwana naye Roho.
Mfalme wetu, jioni nyingine tena tunakuja mbele zako kama tulivyo. Tunakuja ili tukuabudu, si kwa sababu unataka kuabudiwa, lakini kwa sababu unastahili kuabudiwa. Tafadhali nakusihi Mwokozi, kwa niaba ya wenzangu, ridhia kukaa katikati yetu. Ridhia uwepo wako ujae mahali hapa. Ridhia neno lako liwe na mguso tofauti tena katika jioni ya leo. Tuchongee barabara ya wokovu tuione dhahiri, na mwisho utufundishe kukuamini, kukutegemea, kukufanya kuwa ngome na kimbilio letu daima. Na kualika kwa niaba wenzangu jioni ya leo uwe katikati yetu, ili tukupatie heshima na ibada unayoistahili katika jina la Yesu. Amina. Amina.
Tukae tayari kusikiliza fungu kuu. Praise team mtaendelea kuwepo hapa kwa ajili ya kutuongoza kwa wimbo wa mkutano mara tu baada ya fungu hili. Karibu.
Fungu kuu linatoka kitabu cha Zaburi ile sura ya 62 na aya ya 8. Biblia inasema, enyi watu, tumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu.
Karibuni kwa wimbo wa mkutano nambari 69, wote tusimame.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa
Basi ikiwa una nafasi unaweza ukapiga magoti tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda zaidi ya vile tunavyokupenda sisi, tunashukuru sana Bwana, maana wewe ni mwema kwetu. Wema wako umezidi kiwango cha dhambi zetu. Ndio maana kwa kweli, mbali na kwamba mioyo yetu imeteswa na dhambi na kuangaishwa na shughuli za muovu, lakini bado hatuchoki kupiga magoti mbele ya kiti chako cha enzi, maana tunaamini ya kwamba wema wako unazidi wingi wa dhambi zetu. Tunaamini Bwana ya kwamba kwako pekee tunapata tumaini la milele. Na sasa Bwana, ni saa nyingine tena, watoto wako sisi tumekusanyika hapa. Ratiba hii inatuelekeza kusikiliza, inatuelekeza kutafakari, inatuelekeza kuzingatia maagizo yako kupitia mtumishi wako Mchungaji Joshua Mbwambo. Baba, tunakusihi kwa neema yako katusaidie kuwa na uwezo wa kutafakari maneno yako kama yatakavyowasilishwa. Tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akatembee katika moyo wa kila mmoja wetu aliyepiga magoti ama kusimama ama kukaa katika kusanyiko hili, ili hatima ya kusanyiko hili ikawe ni mbaraka kwa kila kiumbe aliyefanikiwa kuwepo mahali hapa. Bariki matoleo ambayo watoto wako watazingatia mioyo yao kuiweka katika sanduku lako. Bariki kila huduma iliyo mbele yetu. Bariki na mioyo yetu pia. Tufundishe, tuelekeze na utuongoze katika ukuu wako wa milele. Asante Bwana, kwa maana tunapoomba tunaamini unasikia. Maana tunaomba kwa Mungu aliye hai, ambaye anaona, ambaye anazingatia haja za viumbe vyake. Na kwa kweli katika viumbe ulivyoviumba, sisi ulitufanya kuwa wa pekee. Na kwa hivyo tunaposema maneno haya, ninaposema maneno haya kwa niaba ya wenzangu wote, ninajua ya kwamba unasikia. Na kwa kuwa unajua lile lililo jema kuliko sisi tujuavyo, tunakusihi Bwana ukatende kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba yetu, maana umetusikia. Tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Asante. Wakati mchungaji Shem Kitundu akisogea hapa mbele, tatoa utambulisho kwa wale ambao tumepata bahati ya kuhudumu mbele yenu. Mimi ninayeongea ninaitwa Thomas Mashauri, miongoni mwa wazee wa kanisa la Kibada, lakini pia ambaye ametoka tu hapa tuletea fungu na ombi anaitwa mchungaji Ben Jackson. Atakayekuja kwa somo la sadaka ni mchungaji Shem Kitundu, na kisha baadaye atasimama mchungaji Joshua Mbwambo ambaye yeye ndiye msemaji mkuu wa kambi hili. Hivyo nimkaribishe mchungaji, lakini pia nikiwaandaa kwaya ya King Biblos, mtakuja hapa Mara tu baada ya somo hili kwa ajili ya wimbo wa kwanza utakaotuwezesha kutoa matoleo yetu, lakini pia kumwandaa mzungumzaji jioni ya leo. Karibuni.
Bwana asifiwe. Makambi Kibada 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Niwakaribishe katika ibada hii ya sadaka na tufungue Biblia zetu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Tutatafakari katika lile fungu la 10 na 11. Ikiwa umefika basi fuatana pamoja nami. Neno la Bwana limeandikwa linasema: lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachoamuru, sadaka ya kuinuliwa, sadaka zenu za kuteketezwa, na dhabihu zenu, na zaka zenu, na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu, na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Jioni ya leo Bwana amepachagua mahali hapa. Tangu kambi la mwaka jana, katika mikutano mbalimbali ya ibada, Bwana huchagua kukaa katika mikutano hiyo. Na hivyo jioni ya leo tena Bwana amechagua kukaa katika kutano hili, kutano la makambi la mwaka 2025. Lakini Bwana anapoamua kuchagua mahali, anasema lengo lake ni kuliweka jina lake mahali hapo. Kwa maana nyingine unaweza ukasema Bwana anataka mahali hapo watu waweze kuliinua jina lake, watu waweze kuliita jina lake, watu waweze kulishukuru jina lake. Na kwa maana hiyo anasema ya kwamba napotutaka tutende hayo, tunaleta kila kitu anachotuamuru. Tutaleta sadaka na dhabihu, tutaleta zaka za kuinuliwa, tutaleta dhabihu, lakini zaidi anataka ulete nadhiri yako kwa Bwana. Jioni ya leo Bwana anahitaji uzungumze naye, na anapozungumza na wewe, baada ya kuzungumza nawe, nawe ukimwelekea nadhiri zako kwa sadaka utakayoitoa, Bwana atakubariki. Bwana ambariki kila mmoja wetu jioni hii ya leo, na sala na sadaka zako zikapate kibali kwake. Bwana akainuliwe daima. Nasi tunafunga kwa kusema jina la Bwana likae mahali hapa, jina la Bwana libarikiwe, na tuendelee kumwabudu Bwana. Tusimame tuombe. Mtakatifu Mungu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu mahali hapa mwaka huu umepachagua tena. Ni kutano hili ambalo unahitaji watoto wako waje kuliinua jina lako, lakini umetupatia maelekezo Tunapokuja na zaka na sadaka zetu, Bwana wewe unapaswa kuinuliwa katika mioyo ya watoto wako. Tunakuomba jioni ya leo, njoo katika mioyo yetu, nawe ukatutakase, nawe ukatubariki, nawe ukatuponye, nawe ukaendelee kupewa sifa siku zote, kwani tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana na atubariki tunapomtolea.
Ni nani aliyegusa vazi langu? Nimekwisha sikia nguvu zimenipungua. Mwanamke yule aliyeugua sana alikwenda kwa Yesu, akamgusa kwa imani, akapona.
Ukimgusa Yesu magonjwa yote yatoweka. Ukimgusa Yesu yote yabadilika. Kwa imani gusa vazi lake, utapona uwe huru, uwe huru. Ukimgusa Yesu magonjwa yote yatoweka. Ukimgusa Yesu yote yabadilika. Kwa imani gusa vazi lake, utapona uwe huru, uwe huru.
Ukimgusa Yesu magonjwa yote yatoweka. Ukimgusa Yesu yote yabadilika. Kwa imani gusa vazi lake, utapona, uwe huru, uwe huru. Ukimgusa Yesu magonjwa yote yatoweka. Ukimgusa Yesu yote yabadilika. Kwa imani gusa vazi lake, utapona, uwe huru, uwe huru. Ukimgusa Yesu magonjwa yote yatoweka. Ukimgusa Yesu yote yabadilika. Kwa imani gusa vazi lake, utapona, uwe huru, uwe huru.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, nasoma fungu lile la kwanza. Nitasoma fungu la kwanza na fungu la pili. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, limechukuliwa fungu la kwanza na fungu la pili. Maandiko yanasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Bwana alibariki neno lake jioni leo katika jina la Yesu, amina. Hamjanielewa? Anasema huyu Mungu ajuaye kusemezana na watoto wake, yeye huyu Mungu ambaye neno lake ni hai, ni pumzi ya uhai, yeye huyo Mungu na alifanye hili fungu jioni leo Lipumue katika nafsi zetu na litoshe kuchonga barabara ya wokovu wetu katika jina la Yesu. Amina. Yesu unipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifishe